Kwa hivyo Yesu anapenda sana wakati ule ambapo utamuua mchawi spiritually na sio physically. Inapoongelea kuhusiana na spiritually, inaongelea kuhusiana vile ambavyo utaharibu madhabahu yake. Maana ukiharibu madhabahu yake atakuwa ana source of power, ana mahali pa kutoa nguvu tena. Kwa hivyo atakufuata umuombe chakula, akuombe chakula. Ndio maana maandiko yanasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Yesu anajua kuna level itafika kama ukidili na mchawi wako vizuri, yeye mwenyewe ndiye atakuja akuombe chakula. Yeye mwenyewe ndiye atakuja akuombe ushauri. Yeye mwenyewe ndiye atakuja ili kwamba umuhubirie, kwa sababu atakuwa chini, umuhubirie aokoke. Kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa 5. Maandiko yanasema uandaa meza mbele ya watesi wako. Lazima ufike wakati ukabiliane na wachawi wako mpaka wenyewe ikue unakaa nao, lakini hakuna kitu anaweza kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize kwa makini. Tunarudi hapa kwa Simeoni ambaye ni mchawi. Maandiko yanasema ya kwamba Simeoni naye akaamini, na alipoamini akabatizwa. Wachawi wengi baada ya kuwa wameona kwamba wameshindwa, wamepigwa, madhabahu zao zimepigwa, baada ya kuona kwamba umewashinda kama mtumishi wa Mungu, wanajifanyanga ni kama wana cooperate na wewe. Maandiko yanasema Filipo alipoenda kuhubiria Samaria, watu wote wakaamini wakabatizwa, lakini Simeoni naye alikuwa mchawi, alikuwa anafanya uchawi kwenye eneo lile Samaria, naye akabatizwa. Kumbe tuko na wachawi ambao wako kanisani lakini wamebatizwa. Utakuja kuona huko mbele kwamba Simeoni hakuwa amemaanisha katika kubatizwa na kuokoka. Hakuwa anamaanisha kuhusiana na kubatizwa na kuokoka. Maandiko sema ya kwamba wakamwamini Filipo na wakabatizwa. Simeoni naye akabatizwa. Sasa ule mstari wa 14 tukielekea mpaka 18, maandiko yasema hivi: Petro na Yohana wakaja. Filipo amefanya kazi yake ya uinjilisti, amefanya kazi yake Samaria ikamwamini Yesu Kristo. Hiyo inakuanga ni kazi sana sana ya wainjilisti, kwamba mwinjilisti akifika mahali atahakikisha kwamba watu wamemwamini Kristo. Na inawezekana mwinjilisti sasa akahamia mahali kwingine watu baada ya kuwa wameamini. Mwinjilisti ananga tabia ya kulea watu kama vile pasa ama kuwachunga kama vile pasa wanafanyanga. Wakati ule Petro anapoitwa na Yesu, anaulizwa na Yesu, je, Simeoni mwana wa Yona unanipenda? Anasema hata wewe Bwana unajua. Yesu anamwambia lisha kondoo wangu. Mara ya pili na ya tatu anamwambia chunga kondoo wangu. Kwa hivyo assignment ile ambayo Petro alikuwa amepewa na Yesu ni ya kuchunga kondoo, lakini pia kulisha kondoo. Sasa Petro na Yohana wamekuja baada ya kuwa Filipo kama mwinjilisti amepita Samaria akawahubiria wakaamini, lakini anapoangalia hii Samaria yote anaona hapana. Pamoja na kuwa Filipo amewahubiria wameamini, lakini kuna mtu mmoja ambaye alijifanya kwamba ni kama ameamini akabatizwa, lakini sio sivyo. Ule mstari wa 18 tunasoma, kumbuka tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8:18. Maandiko yanasema hivi: walipokuja Petro na Yohana wakaombea watu wakapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Roho Mtakatifu ndiye anatumikanga kwenye kumlisha mtu neno la Mungu. Yesu anasema nikiondoka nitawaletea Roho Mtakatifu, ambaye yule Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwaambia yote ambayo niliyowaambia. Huyu ni Yesu anawaambia mitume wake hivyo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ama Petro akawaletea Roho Mtakatifu, akakuja akawaombea wakapokea Roho Mtakatifu. Alipokuwa anawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kuna kitu kimetokea hapa. Maandiko yasema hivi, Simeoni anasema kwenye ule mstari wa 19, nipeni na mimi uwezo huu ili kila nitakayemwekea mkono apokee Roho Mtakatifu. Lakini alitaka kuwapa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simeoni ni ako kanisani, amebatizwa na Filipo akaamini. Lakini walipokuja Petro na Yohana, wajua level imepanda hapa. Petro na Yohana ni watu walikaa na Yesu. Wanajua wakati ule mtu amepagawa na pepo, wakati ule mtu amekombolewa, wanajua hiyo tofauti. Lakini pia Petro Ni mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuchunga kondoo, lakini pia kulisha kondoo. Lakini pia Petro ni mtu ambaye kwa sababu ya kukaa na Yesu muda mrefu ako na uelewa wa kutosha. Maandiko yasema ya kwamba wakati ule Petro na Yohana walipokuja, Simioni mchawi akaona kwamba hawa watu wanaombewa wanapokea Roho Mtakatifu, akasema nipeni na mimi. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 19, Matendo ya Mitume 8:19 anasema nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu ambaye nitamwekea mkono akapate kupokea Roho Mtakatifu. Na akataka kuwapea pesa. Yaani alikuwa na pesa. Wajua Simioni ndiye alikuwa ametawala Samaria kabla ya akina Filipo, Yohana wote hawajakuja. Ndiye alikuwa ametawala Samaria. Ina maana kwamba pesa na kila kitu kilikuwa ni mikononi mwake. Ukitawala watu hata pesa inakuanga mkononi mwako. Kwa hivyo alikuwa na pesa. Akaona ndio nipokee hiki kitu, niendelee kutawala Samaria, lazima niwapee watu pesa. Na hapa ndio watumishi wengi wa Mungu wamepoteza vipawa zao, wamepoteza kazi zao zinafanywa na watu wengine. Maana mtu ambaye ni Freemason, mtu ambaye ni Illuminati, mtu ambaye ni mchawi, ni mganga, anakuja kanisani, anakuambia bwana, mimi nataka nifanye kazi ile ambayo unaifanyanga, nataka nifanye hii kazi ya Mungu. Na anakuja kabisa anakupea pesa, unampea kitambaa, unampea maji, unampea mafuta. Ukimpea vitu kama hizo, kuna uwezekano mkubwa sana hizo vitu zikatumika katika kuhamisha nguvu zako, kuhamisha kipawa chako, kuhamisha kazi yako kwa huyu mtu, na akaanza kufanya kazi kama wewe. Angalia story ya Elijah na Elisha. Elijah alipokuwa anatoka hapa duniani kwenda mbinguni, maandiko yanasema kwamba alimwambia Elisha, utakaponiona ama siku ile utaniona, utapokea kile ambacho niko nacho. Na kile ambacho aliachiwa Elisha, aliachiwa nguo. Ina maana kwamba kuna kitu kinaitwa impartation. Inaweza ikawa imparted kupitia kwa nguo, kupitia kwa mafuta, kupitia kwa maji. Na kama inaweza ikahamishwa kwa namna ile, kama Simioni angepeana pesa ama mpe Petro na Yohana pesa, na wao wenyewe wampee nguo ama wampee mafuta ama maji, ina maana kwamba siku ile ile kazi ambayo Petro na Yohana walikuwa wanaifanya, Simioni angekuwa anafanya na angeendelea kutawala Samaria. Na ujue Simioni alikuwa bado hajaokoka, utakuja kujua huko mbele. Na hapa ndio tunajifundisha kumbe watu wa Mungu kuna wakati vitu zao, kuna wakati kazi zao, kuna wakati huduma ambazo wanazifanya zinanunuliwa kupitia kwa pesa. Anakuja mchawi kanisani, anakupea kiwango kikubwa sana cha pesa, unampea mafuta, unampea maji, unampea chochote. Kumbe yeye amekuja achukue ile kazi ama ile assignment unaifanya. Anakutawala kwa sababu amekupea pesa, amekupea mali za kuzimu, anakuja anakutawala. Ukifanya kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, ukitarajia matokeo fulani uyapate, ni bila shaka utayapata. Wajua watu wengi wakisoma maandiko kwenye Biblia hawajaliwi yani haswa katika Agano la Kale. Watu wengi hawajui kwamba Agano la Kale pamoja na kuwa ni story imeelezwa pale, lakini tulikuwa tunafaa kuchukua codes fulani, tulikuwa tunafaa kuchukua uelewa fulani kutokana na zile story. Hazikuandikwa bure tu. Tujue kwamba kumbe mtu akikupea kitambaa anaweza akakupea kitambaa, lakini akawa ile kazi, ile assignment ulikuwa unafanya, akawa ndio amehamisha kwako. Na nikakupea mfano wa Elijah na Elisha. Elisha alipewa kitambaa na ile kazi ambayo Elijah alikuwa anaifanya hapo duniani ikawa imehamishwa hivyo hivyo. Ndio maana Simioni mchawi anakuja anamwambia Petro, nipee nguvu hizi na mimi. Alikuwa amezoea kutawala Samaria. Sasa anataka kuendeleza ule utawala. Akakuja akaona watu ambao wako na nguvu kubwa kuliko ile alikuwa anaitumia, watu ambao wamemshinda. Akawaambia, nipeni na mimi nguvu hii, ili kila mtu ambaye nitamwekea mkono apokee Roho Mtakatifu. Lakini bila shaka hakuwa anataka eti kwamba watu wapokee Roho Mtakatifu.
Alikuwa anataka aendelee kutawala Samaria.